Kwaje mwamba?
Fresh.
Poa.
Alhamdulillah.
Shemu anaendeleaje?
Poa, Mungu anasaidia.
Yes. Mapenzi yanazidi kumwagika bwana, challenge kama zote huko mtandaoni.
Kabisa, ni unajua.
Yes. Mambo ya mswaki nini?
Mambo ya kawaida kawaida ndugu yangu, unajua sometime hii inatokea iwe. Nikitaka kuoga naogeshwa.
Yes.
Mambo kama nayo.
Siku hizi Bido haogi peke yake.
Ah, kabisa. Yaani kwanza mimi sio naogeshwa.
Yes. Unaogeshwa?
Yaani mpaka kupelekwa napelekwa sijui simeni popote.
Bido anaogeshwa.
Mpaka kutembea mimi natembezwa.
Bwana, tuende na hii hapa. Bam Bam ni banga ambalo linaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Hongera.
Asante sana.
Hongera tena.
Asante.
Tutegemee video lini labda?
Niseme kwamba video Bam Bam itakuwa Jumapili out.
Wiki hii.
Yes, wiki hii kwamba itakuwa out Jumapili. Yes.
Pia ni changamoto gani ambazo umepitia kuandaa audio ya Bam Bam pia na video? Najua kuna baadhi ya njia labda uliona hizi hapa zilikuwa ni ngumu, na baadhi ya scene labda mliziandaa zilikuletea ugumu wowote kuziperform, na labda studio producer alileta changamoto fulani au kuna verse fulani zilisumbua nini na nini, yaani kiujumla changamoto ambazo ulipitia kwenye audio pamoja na video.
Niseme kwamba kwenye changamoto ambazo nilipitia kwenye audio mpaka video. Niseme kwanza nianze kwanza na audio. Audio kuna changamoto ambazo nilipitia kupatana na nyimbo zile au zile sauti za kike.
Yes.
Kuna mwanzo ambao niliingiza producer akasema kwamba no, inatakiwa ziwe nyingi. Tena pia kwanza na producer mwenyewe alikuwa hayupo. Kwa hiyo nikarekodi kwanza kwa producer mwingine, baada ya hapo nikatuma data kwake ambaye alikuwa au tuseme ambaye alimix. Akasema kwamba no, so this time ni bado nyimbo haijakaa fresh, kwa hiyo inatakiwa kidogo tupate sauti za kike za kidogo ziwe nzito ziwe nyingi. Kwa tena nikafanya kama upya na studio na wasanii wa kike, basi wakafanya kuongeza sauti. Hiyo hapa ikawa moja kati tu ya swala ambalo kidogo nikalipitia. Mimi pia kwenye kuipata kazi ni mimi kidogo, mimi kwenye kazi yangu sina muda kusema kwamba labda niwe napupa na kazi.
Okay.
Na kusema kwamba nirekodi leo kesho napata kazi yangu. No. Naambia kwamba producer wewe kaa kwanza nitengenezee kitu changu kizuri, basi nitakipata kwa fresh. Pia kwa video nilifanyaga preparation, nikafanya hivyo. Kuna scene fulani ambao wataona kwenye video, je kwamba watajiuliza ni sehemu gani, but nafikiri kwamba kwa ambao walishapa kambini na ambao wanaisha kambini wataelewa kwamba ni sehemu gani. Sehemu ile bana tulipata changamoto kusema kwamba kutokana na mazingira yetu sisi tunafanya ni kwamba tulikuwa tunaongoonga ma location kwa sababu yeye maisha yenyewe ni ya kuungaunga kwenye kambi yetu hii hapa. Kwa hiyo tukafanyaga kwanza mara ya kwanza tukazuiliwaga. Tukaitisha kwanza siku hiyo kwanza tukaacha kwanza. Baada ya hapo kwanza mtoto mwenyewe alikuwa na ratiba za video nyingi sana. Kwa hiyo sisi kuahirisha siku hiyo basi tukasubiri kwanza wengine wote wakafanywa kazi.
Yes.
Unajua tena kazi ni kwa muda muda nini. Kwa hiyo inatakiwa sasa mtu uende na muda. Mashabiki wanataka kazi gani na wanataka kwa muda gani.
Alright.
Nikasubiri sasa kidogo ilikuwa kama ni video kama 4 hivi. Tukashuti tena, kushuti tena kuna baadhi ya location ambayo ilitakiwa tushuti kwa giza yani. Kwa hiyo kidogo inaenda tena ikasumbua, tukailishaga tukashuti kesho asubuhi. Ikawa ni hivyo, tukasubiri tukasubiri. Director mwenyewe sasa akapata janga lingine, kadi ikapoteza clip zote. Akasema kwamba hapa inatakiwa tufanyeje. So akalipiaga, sijui alipiaga nini mambo yake nini. Tena zile clip zikarudi, akasema jamani, tushafanya gharama kubwa tena tuanze kushuti upya, ikawa kama changamoto kubwa. Lakini baada ya hapo video ilikamilika, lakini changamoto kubwa ambayo nilikuja tena kuipata kutokuiachia mapema ilikuwa ni kwa sababu ya msiba. Nikapataga msiba kwa nikaiishaga kwanza kupost, lakini sasa hivi kidogo ndo nikaposti Jumapili. Yeah.
Pole sana kwa msiba, lakini pia turudi nyuma kama ulivyoongea kuna baadhi ya wasanii wa kike uliwahitaji ili kuweza kuingiza sauti kwenye nyimbo yako. Vipi tunaweza tukawafahamu wasanii wa kike?
Yeah, walikuwepo, alikuwa kuna Blandel, kulikuwa Julius, kulikuwa na Stasha, ndo wasanii ambao niliwaombaga. So unajua familia kwa siku zote.
Alikuwepo Stasha
Yeah, alikuwepo Stasha.
mpaka muda bado mnaongea?
Kabisa, kwani alikwambia kwamba tuongee ni nani jamani?
Kwa urafiki upo kati ya Bido Bido pamoja na STARSHA?
Uhakika kabisa, ina maana watu mkiandaa kazi lazima mtabaki pia na mazoea. Lakini pia hiyo ipo sana kwa wasanii. Kwa hiyo ina maana wasanii ni watu ambao yani hata bila kazi mnaweza mkafahamiana bana, kuna idea yangu fulani nataka msaada wako kunisaidia. Pia kuna nyimbo yangu ambayo nataka sauti za kike. Kwa hiyo yeye kama msanii wa kike ni ngumu kunikatalia kwa sababu ni moja kati ya support anamsupport msanii mwenzake.
Tunafahamu ya kwamba STARSHA ashawahi kuwa mtu. Alright? Ninapoongea mtu nadhani unanielewa. Ashawahi kuwa mtu lakini pia hakukuwa na ugumu wowote kwenye kumapproach, labda hajaweza kuingiza sauti kwenye audio yako.
Hapana, kwanza unajua kwanza mtu kwanza akiwa ni mtu wako sasa kuna ugumu gani tena? Kwamba ina maana hata kama akiwa yupo chooni unampigia simu, njoo unisaidie moja mbili tatu, lazima ataacha kwanza kufanya kujisaidia kuja kukusaidia wewe kama kuna mapenzi ya ukweli. Ina maana mtu akiwa kwamba ni mtu wako, hapo ndo kuna urahisi sana kuliko kuwa mtu baki. Like that.
Nyuma pia Bido ana mke.
Yeye hakika, si unajua?
Alafu tunamapproach STARSHA kirahisi anakuja.
Niseme kwanza hiyo inawezekana. Kutoka kwanza na mke ni mke, lakini pia kuna mambo ya kazi. Ina maana kwamba nikimuita STARSHA kwenye kazi, ina maana ni kazi. Na mke wangu ni mke wangu. Kifamilia, ina maana mimi kama mimi mliponikuta hapa, ina maana mmenikuta nipo nyumbani, ina maana nipo kifamilia. Yes, lakini nikiwa studio na shoot hapo nipo kikazi. Nikiwa hapa kwenye interview hapa kama jinsi wananiona hapa, ina maana nipo kikazi. Yeah.
Okay, tuziteme hizo cheche, lakini tuje na hii hapa. Kuna utofauti gani ambao tunaweza kusema labda Bidobido amekuja nao kwenye video mpya ya Bam Bam?
Niseme kwamba utofauti upo sana, tena ni mkubwa sana. Naamini kwamba mashabiki zangu kama waga wananifuatilia basi lazima wata comment pale wanaona kwamba kuna tofauti mkubwa sana, kwa sababu katika video zangu kubwa pia Bam Bam pia ni video kubwa ambayo nimegharamia. Yes. Yeah.
Turudi huku na hii hapa, uliachia clip ukiwa na Bimdada Eliza, pia ukaandika kwamba wangapi wamefikiri tumeachana. Okay? Uliposti ukiwa na Eliza, ukaweka jina lako ka plus jina la Bimdada Eliza, pia iko ikaja kuwa Dieudonne, ikiwa ni maana ya jina la yule mtoto. Hii imekaaje labda?
Anasema kwamba inajionyesha, maana unajua sometime kwa jambo alipatikana hapa wapo wengi sana ambao wanajua kwamba leo tumeachana mimi na Eliza. Lakini mimi sitaki kuongea mengi sana kwa sababu unajua siku zote matendo ambao mtaaminisha kwamba mnapendana nyinyi wenyewe, ambao mtaaminisha tu kwamba mmeachana nyinyi wenyewe. Kwa I don't want to talk much because naamini kwamba kile ambacho watu watakiamini ndio hicho tu, lakini mimi naamini kwamba ambacho mimi nakiamini ndicho nakiamini.
Ina maana bado Eliza ni shemeji yetu, ana mwana wetu.
Hakika
Lakini pia kuna shabiki ambaye alikuja aka comment kwa kusema kwamba umeniumiza sana hisia, na pia umeumiza hisia za watu wengi kutokumuoa bibie anayefahamika kwa majina ya Eliza. Neno lolote?
Kwamba mimi nikioa au nikimoa Eliza nitakuwa namuoa mtu.
Umewasikitisha mashabiki sana kutokumuoa Eliza. Hiyo ni mojawapo ya comment ambayo ilishuka, wali drop kwenye audio yako ya Bam Bam. Neno lolote?
Mimi kipande wangu naweza nikaomba kitu kimoja, ni kwamba wasisikitiki, kwa sababu nafikiri kwamba mpaka kwa shabiki zangu nafikiri kwamba hakuna mtu ambaye ni shabiki wangu ukisema kwamba mimi ni shabiki wangu kama ukimuoa Eliza. Hapana, ila anasema kwamba mimi ambacho mimi natamani ni kitu kimoja. Kumuoa Eliza inawezekana na itawezekana. Kikubwa ni kwamba tu ndoa ni mahajaliwa, watuombee Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nisiwakatishe tamaa. Kama wapo kwa ajili ya kusubiri ndoa yangu mimi na Eliza, basi wasijali, ndoa ipo.
Ndoa inakuja Soon.
Hakika. Soon.
Na vipi hapa wife wasumbui nini kuziona hizo video clip, matukio nini kama na hayo ya kujumlisha majina yako, mambo kama na hayo nini, wife wasumbui?
Niseme kwamba unajua yote inawezekana.
Alright.
Sababu unajua nasema kwamba kila kitu kinawezekana kwenye maisha. Kama kila kitu kinawezekana kwenye maisha ni ile kwamba unaweza kukaa na wife chini ukamwelekeza. Pia unajua kuna mambo mengine ambayo labda inaweza ikatokea tukasema kwamba nitalisolve vipi, lakini unajua mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa tu kumuelekeza. 1 2 3 fresh.
Mambo ya kuelekezana.
Mambo kuelekezana, naye ni binadamu ambaye ana moyo, ana akili, ana mwili, ni mtu mzima, anaelewa kwamba mume wangu yuko hivi na mtu fulani.
Yeah.
Bwana, audio ya Bam Bam ni audio ambayo iliweza kupata comment nyingi sana. Mwanafamilia wa Alobo Vibes TV, basi ukiweza kupata dakika zako chache ingia YouTube ukamfuate bwana Bidobido Bam Bam, na comment nyingi za kutosha, zisome utajionea. Lakini pia kuna mwana alikuja na comment ya kusema kwamba kuolewa na msanii bora ukaolewe na mkulima. Hivi unajua mke wako akiziona hizi posti anajisije? Hiyo ni comment mojawapo ya mashabiki wako walikuja wakaidondosha kwenye audio ya Bam Bam.
Usiseme mashabiki zangu, sema mashabiki wangu. Na ni wa kike wa kiume?
Now siwezi kumtaja kwa jina, lakini nataka unieleweshe, ulichambue hili neno, umpe jibu lake analotaka.
Niambie jinsia yake, ni ya kike ama ni ya kiume?
Wa kike.
Ah, blaza.
Yes.
Tena sio mashabiki, ni shabiki.
Yes.
Sometimes inatokeaga blaza. Unajua siku zote sisi wasanii sometimes huwaga tunakaa tunatafsiri kwamba sio wasanii ndio tuga ni watu ambao hatutulii, watu ambao tuna wanawake wengi, lakini bro, katika watu ambao inatakiwa kuishi kwa makini sana ni wasanii, kwa sababu msanii ni mtu ambaye unajua usipokuwa makini utaishia pabaya sana.
Alright. Alright.
Na ukiwa ni msanii ambaye unaelewa kwamba mimi ambacho nakifanya ni kitu gani, brother, huwezi ukaendeshwa na tamaa za kinaume.
Okay. Yes.
Sema kwamba sisi wasanii ndio huwaga tunakutana na majaribu mengi sana.
Alright.
Sometimes kuna watu wengine unakuta anakutest inbox hivi Bido kabisa, wale ma video vixen inakuwaje waga au piti nao au sasa unakuja kuona kwamba wamewafahamu wale ma video vixen kupitia kazi yangu mimi, na mpaka kuna baadhi video vixen mimi wote ambao naona mimi na shoot nao, na maana uwaga wanafahamu kupitia ile kazi ambayo mimi na shoot nao, na baada ya kazi hakuna kazi nyingine.
Yes. Alright. Kwa message kibao inbox huwa zinakufuata mwamba.
Yani unakuta kwamba watu ambao sio wasanii huwa wanachukulia kwamba ukifanya na mwanamke kazi, ina maana hivyo tayari ashakuwa mpenzi wako. Sasa ukiwa ni msanii kama na hivyo, ndugu yangu, utaishia wapi? Bado video kama ni mbili au tatu kwenye account. Kuna ambao wana video mpaka 40, 30. Kwa hiyo ndio utakuwa na wewe na wanawake wote. Ngumu sana. Kwa hiyo ina maana sometime hiyo inatokeaga kwa mtu ambaye waga anajitia kwamba yeye ndo ana wivu sana. Sema kwamba eti mimi kuona mume wangu yuko hivi anashashika wanawake, mimi sipendagi.
Yes.
Kuna ambao ni bora basi hata huyo ambaye anafanya hivyo ni kikazi. Lakini kuna mwingine ambaye anafanya hivyo bro mzee, yani anafanya hivyo ikiwa ni kwamba ni serious, yani ni anachiti every time bro, na sio hata msanii, sio hata nani, na maana ni mtu ambaye ukimwona unasema pastor huyu.
Alright. Yes.
Mkija na kutulia, anakuambia kwamba mimi kuliko kuolewa na Bido bora hata niolewe na kijana wangu ambaye anatulia. Sasa unakuja kuona huyu ambaye anatulia, anaficha mengi sana. Alafu mimi Bido niko hapa kimya kimya tu.
Big star.
Kabisa sisi ndio tunaishi kwa makini, kwa sababu utashangaa unakuta mwingine anakuambia oh sijui 1 2 3 1 2 3. So unatakiwa sasa kuishi kwa makini, na maana control, yani acha kucontrol, ina maana usanii usikucontrol au brand isikucontrol, bali wewe control usanii pia na control na brand yako. Utakuwa ni msanii mzuri sana, na huu ni shauri kwa wenzangu wasanii. Yeah.
Okay, tushike hii pia ni kwamba ulikuwepo kwenye kikao cha usanii pia uliweza kupata chakula pamoja na wasanii wenzako. How did you feel kukaa pamoja na wasanii wenzako sehemu moja mna celebrate like that?
I was feeling proud now, so nilifeel proud sana sana kabisa, maana unajua kuna ile kwamba kuna wengine ambao hatupati hata nafasi ya kusema kwamba tukakaa chini pamoja, ni pia hata kula.
Okay.
Lakini nilifeel proud sana, nikasema kwamba everything is possible.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilifurahi sana kukaa na wenzangu wasanii, tukapiga 1 2 3, mpaka picha tukashika, no brand no nini, yani mzee happy sana.
Pia kuna baadhi ya picha mliweza kuziachia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuandika maandishi fulani ambayo yalionyesha labda kuna collab yoyote inakwenda kufuata. Hili lina ukweli ndani yake?
Uwezekano upo, maana wasanii mkikaa pamoja kuna uwezekano watu wa kupata idea fulani hata bila pesa mzee. Yani mkafanya bure kuona kwamba ukaribu wenu, lakini pia na ile kusema kwamba idea inaweza likaja na mko nyote na mkafanya vizuri. Yeah.
Tumalize na hii hapa Rock Nation alisema kwamba anajivunia kuwa na mdogo kama wewe, okay? Na ana matarajio makubwa na wewe ukifocus, kuna kitu kikubwa utakuja ukitengeneza, utatengeneza familia yako, utatengeneza dunia yako ya kimuziki. Lakini pia alisema siku hizi kuna ukimya fulani mpaka haelewi. Hii unaizungumziaje labda?
Mimi niseme kwamba hiyo inawezekana kwa sababu nafikiri kwamba kwenye situation ambayo mimi nilipitia kwenye wiki mbili tatu hapa ni ngumu sana kusema kwamba why niko kimya, kwa sababu nafikiri kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akawa anauguza afu hali inakuwa leo vizuri kesho baya, afu akawa na nguvu za kupandisha challenge au akawa active mtandaoni. Ni ngumu sana. Sio tena mtu kwamba ndo umefisha sasa kwamba ndo msiba. Bro, wewe kama wewe nguvu za kusema kwamba uposti challenge huku una msiba. You can't because unasha kwamba mtu una msiba inatakiwa kwanza ku stop kila kitu.
Pole sana.
That's why nasema kwamba mimi nipo kimya kwa sababu mimi nafikiri kwamba before msiba nafikiri kama nilikuwa nafikiri nilikuwa active sana sana.
Yes.
Kwa hiyo nikaona kwamba siwezi nikafanya chochote kwa sababu na msiba. Kwa hiyo labda kuna ina maana wanashindwa labda kukumbuka kwamba nilikuwa na msiba. Ya labda pengine kuna kusema kwamba labda kupitia, kwa sababu kuna baadhi wanasema kwamba oh Bido upo kimya kwa sababu kaoa, maana oga anasema kwamba wasanii wakioa wameisha.
Yeah.
Lakini nasema msiba mzee. Msiba. Kwa nilikuwa na msiba na mpaka hivi sasa mimi na msiba mkubwa ambao sio kusema kwamba tutazika na tuanze kazi. Hapana. Ni msiba ambao ni wa familia, ni damu yangu ndio ilipoteaga ya.
Pole sana kijana wetu.
Asante sana.
Okay, tufunge kwa kusema kwamba kuna swali lolote labda unahisi sikukuuliza na ulikuwa unatarajia labda ningekuuliza, au na neno lolote ambalo unataka kuongea na mashabiki wako pia na mashabiki wa Alobo Vibes TV?
Mimi niseme kwamba mimi nawapenda sana na mziki msupport. Mimi ni kwamba save tarehe 21 nafikiri kwamba kazi itakuwa out Jumapili.
Bam bam.
Oh, na bam bam video mzee. Naamini kwamba nawategemea sana mashabiki zangu pia mashabiki wa Alobo Vibe. So naomba mnisupport. Kama kuna new basi naomba akanicheck all platforms. Naitwa BIDOBIDO Star, ni msanii. Kwa naomba sana support yenu. Bila nyinyi mimi siwezi. Kwa mimi nawapenda sana. Nategemea sana support yenu. I love you.
Sapoti inahitajika kwa mwana tarehe 21 tuwe macho tuangalie kuna utofauti kijana wetu amekuja nao. So tunawashukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka muda huu, na hii ni Alobo Vibes TV. Ulikuwa nami Laksha Bari, nyuma kamera ni Sam Crazy. Chill.